Kwa jina naitwa Joseph Mkude, mkuu wa wilaya Ileje. Nitumie nafasi hii kabisa kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwanza kabisa sisi Ileje huku kwa muda mrefu tumekuwa hatupati miradi mingi inayotokana na fedha za serikali. Lakini sasa kwa muda mfupi tumeshuhudia tumepata miradi mingi ambayo itatekelezwa kwa fedha za serikali. Tumepata shilingi bilioni 4 karibu ambazo zinatarajiwa kujenga soko la kisasa. Hili soko litajengwa karibu kabisa na mpaka wa nchi jirani ya Malawi, kwenye kijiji cha Isongole. Hapa kuna mpaka ambao wa Tanzania na Malawi. Lakini pia tumepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya karibu shilingi bilioni 1.5. Hizi zitasaidia kujenga hospitali yetu ya wilaya. Lakini fursa nyingine za fedha zimekuja kwenye shule zetu za sekondari. Kuna shule kama tano zimepewa fedha, shule mbili zimepewa milioni 50 kila moja, na shule tatu zimepewa milioni 25. Na maeneo mengine mbalimbali tumepata fedha. Na shule yetu moja kubwa ya Ileje Day imepata shilingi milioni 195 ambazo tutajenga mabweni mawili, madarasa pamoja na vyoo. Itaondoa tatizo kabisa la mambo ambayo yalikuwa yanatukabili hapo nyuma kuhusu watoto wetu namna ya kulala au kupata malazi bora. Sasa hii yote sina budi kusema kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kutukumbuka huku, na wananchi wamepokea hii kwa namna ya pekee ya furaha sana baada ya kuwaweka wazi na kuwatangazia jitihada zinazofanywa na serikali kupitia rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli. Sasa sisi kikao cha leo ambacho pia namshukuru Mheshimiwa Diwani amehamasisha wananchi vizuri, wamefika kwa wingi na kusikiliza yale uelekeo wa mipango yetu kama serikali.
Labda pengine mheshimiwa, kwa upande wa wananchi wa Ileje, hii miradi itawanufaisha vipi na lengo kubwa la kuwashirikisha ni lipi?
Fedha hii iliyoletwa na Mheshimiwa Rais ibakie ndani ya wilaya ya Ileje, izunguke hapa hapa. Hatuna sababu ya kununua vifaa ambavyo vinapatikana katika ardhi yetu ya wilaya ya Ileje tuvichukue mbali. Kwa hiyo hii ni wananchi wote tumewatangazia kuchangamkia tenda hii au fursa hii ili fedha ibakie hapa. Tutabaki na vifaa vya viwandani kwa sababu hakuna kitu ambacho wananchi wa Ileje wanashindwa kukifanya. Mawe wanayo, kokoto wanazo, mchanga wanao. Ni kiasi cha kuwapanga vizuri, kwa ratibu vizuri, watukusanyie michanga, watukusanyie mawe, kokoto na kadhalika ili waweze kupata ujira mdogo kupitia hizi fedha ambazo zimeingia kwetu. Lakini ziko shughuli zile ambazo wanaweza kuzifanya wao kwa kujitolea kama kusawazisha viwanja.
Zimekuja hapa zimekuepushia wewe kuja kufanya maendeleo mazito hapa. Sio mnakaa tunaposema hela zimekuja, hela hizo ni zenu ambazo zitakuwa mtaji mfukoni. Magufuli akaona awaletee nyinyi, awaokoe muendelee kufanya kazi nyingine, nyinyi mfanye shughuli, yeye ajenge shughuli ambayo mtakiwa mjenge. Kwani shule si kazi yetu kujenga? Sasa ameleta kwa sababu gani? Ni mjinga. Asanteni sana. Makofi ni ishara ya kwamba mnapongeza kwamba serikali iliwasikia kilio chenu.
Sana viongozi. Mheshimiwa DC, kwa siku ya leo katika mikutano yako yote leo nakupa 100 kwa 100.
Mikutano ya namna ni ya muhimu sana, na mkuu wa wilaya nawe nakupongeza. Mkutano huu ni wa pili, nilikuona ukifanya mkutano wa Isongole. Big up.
Mimi nimefurahi sana kwa hiki kitendo mlichokifanya. Kuna siku nilikuwa natamani kwamba wilaya siwezi kuongea naye. Siku gani tutakuja kuongea na ili kwamba mkuu wa wilaya, sisi wananchi wako tunapenda maendeleo. Ila mkiendelea na hii hali halisi ya hivi kutushirikisha wananchi, kuwaondoa uoga, tutakuwa tuogopi kuja kwenye vikao. Mimi nifurahi sana, niwapongezeni, Mungu awabariki sana.